Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera anayetupa picha ni Humphrey Cameron. Kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Oktoba 19, nimekuja kuzungumza na KISUGU, miongoni mwa mashabiki wa Simba, mashabiki maarufu kweli kweli, ambapo unaweza kuitaja jina la KISUGU unaiona taswira ya Simba Sports Club. Tuko naye hapa, ataelezea namna gani ambavyo anautazama mchezo huu, kipi ambacho anakiona cha ziada kutokana na kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Kumbuka tu msimu uliopita Simba alipoteza michezo miwili yote ya hatua ya ligi kuu. Lakini kabla ya kuzungumza na KISUGU nikupe taarifa nzuri kuhusiana na K4S Security, wababe wa ulinzi Tanzania ambao wanatoa huduma za ulinzi za binafsi, mahoteli, huduma za nyumbani za ulinzi, lakini pia kwenye ulinzi wa nyumbani wameongeza kitu cha kufunga masuala ya CCTV camera pamoja na fensi za umeme. Kwa hiyo endapo unahitaji kupata huduma hiyo ya ulinzi, basi wafuatilie K4S Security kwa kupata huduma hii. KISUGU, habari?
Safi kaka, mambo vipi?
Salama. Siku ya mwisho mimi nakutana na wewe ni mechi ya Taifa Stars dhidi ya Congo. Kiukweli nikuta katika hali ngumu sana. Sijui siku ile ilikuwaje kaka?
Kiukweli ni mechi ambayo sitaki tena kuikumbuka katika akili yangu. Ni mechi ambayo mimi naamini kwamba ukihesabu katika nchi hii toka nianze kufuatia football, inawezekana kuwa ni mechi ya tatu kuingia katika maumivu katika moyo wangu. Hususan niliumia sana, lakini hakuna namna, siku zote kwenye mpira lazima tukubaliane na matokeo.
Kweli wakati nakuona baada natoka hivi kwenye mechi juu na kukuta pale nikasema da, KISUGU katika vitu ambavyo anahitaji leo, nataka apate maji mengi, matunda kidogo, afu apumzike sana. Hataki kabisa kuongea.
Ya, ni kweli kwamba mechi ilinigusa.
Ulifanya hivyo?
Ni kweli kwamba mechi iliniuma. Na ndio maana nitumie nafasi hii kuomba sana msamaha waandishi wa habari, kwa sababu mara nyingi tunakuwa waandishi wa habari ni familia, tunakuwa tunazungumza, lakini siku ile nilikataa kuzungumza. Moja, kuto kuzungumza kwa sababu najua hisia na hasira nilizokuwa nazo. Yawezekana pia ningekuwa nimekuzungumza mambo ambayo hayana msingi kwenye football yetu. Lakini lazima niwaambie Watanzania siku zote tunapokwenda katika swala la timu ya taifa, basi lazima tubaki katika uzalendo. Lakini ile mechi mimi niachie maswali mengi sana kujiuliza, lakini moja kubwa ambalo nitaendelea kujiuliza na nitafutia ufumbuzi, kwa nini timu ya taifa ya Tanzania ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa haichezi vizuri?
Na hiyo imeshaingia kwenye akili ya watu.
Sio imeshaingia, ni jambo ambalo limetokea. Mwaka jana tunacheza na Uganda. Ni mechi ambayo ilikuwa kwetu muhimu sana kutaka kufaulu kwenda katika mashindano ya AFCON. Tulipoteza hiyo mechi. Lakini timu ya taifa ikitoka nje ya Tanzania inakwenda kucheza vizuri. Niseme tu lai moja, niwaambie wa Tanzania. Tuache unafiki, tuache roho mbaya, tuache fitina. Tujue ile timu ya taifa. Kuna baadhi ya watu wanaamini timu ya taifa ikienda kushinda, wanaamini Karia ameshinda. Watoe dhana waamini kwamba timu ya taifa inapokwenda kushinda, nchi imekwenda kushinda. Waache kukalia majungu na fitna. Haiwezekani aingie akilini. Wai nyumbani kwa nakala moto, tukitoka nje timu ya taifa icheze vizuri. Sio bure, kuna namna brother. Juzi moja anatoka uwanja wa Benjamin Mkapa, nilichukua muda na wasaa saa 4 ya usiku kuwasiliana na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Wao hawawezi kusema, lakini kuna muda lazima tuwasemee. Wanaamini hata wao katika uwanja wa taifa Benjamin Mkapa, maana yake wao wanaamini ni uwanja ambao wakiamua kucheza wanakwenda kucheza kwenye kaa la moto. Tuondoe hisia hizi, tuondoe unafiki huu, turudi kujenga Tanzania. Leo hii haiwezekani kuingia akilini Mkongo akawe huru katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Mtanzania asiwe huru katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu ni unafiki. Leo hii tunakwenda kwenye mechi ya dabi kesho kutwa. Simba na Yanga zimepigwa marufuku kwa barua, ushahidi nao, viongozi wetu hawaruhusiwi mashabiki wa hizi timu VIPB kwenda kupiga ngoma, lakini Mkongo anapitishwa getini anakwenda anapiga ngoma. Tuache unafiki, tuache fitna, turudi kwenye uzalendo wa kweli, tuisapoti nchi. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 60. Hatutaweza kukubali wala kuvumilia watu 10 tu wapeleke majonzi kwa watu milioni 60 wa hii nchi. Tutasema na vidole, tutawaonyesha wakati utafika. Hatusemi kwa maslahi ya mtu, tutasema kwa maslahi ya taifa hili. Haiwezekani Watanzania watoke na maumivu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kila siku.
Kuna muda lazima tuungane na umoja wetu, lazima tuseme ili kuona namna ambayo tunakwenda kurekebisha hii tabia. Tunarudi katika mstari mmoja. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano kama anatoa tiketi wa Tanzania kwenda kuangalia ile mechi bure, sio? Azam TV wanatoa kuangalia Watanzania wakafanyaje? Wakaangalia ile mechi bure. Kama kuna watu wao dhamira yao ni ovu kuona namna ambavyo jitihada zote zinazofanywa na viongozi hawa hazifai, wao wanakwenda kutengeneza majungu ili kuona namna ambavyo Watanzania wanaumia, si ndio? Wakati utafika tutasema.
KISUGU, nisikia kwamba kuna issue kwamba ulipigwa Kongo. Hii iko vipi?
Mimi naamini rabisha Kongo zilitokea, lakini Wakongo si walaumu kwa sababu walikuwa na mpango mkakati kuona timu yao inakwenda kufanya vizuri. Kuna muda lazima tuwe na mkakati ya kuona namna ambao tunawasaidia vijana 11 wanaingia uwanjani kwenda kufanyaje? Kutuwakilisha. Ngoja nikupe siri ya mpira huu. Mpira unachezwa dakika 90. Maandalizi ya mpira nje kwa mujibu wa taratibu za sheria za FIFA masaa 72. Tunajiandaa na nini? Kama mpira dakika 90, mpira una mambo mengi shehe. Ni kweli Wakongo walituzuia sisi kuto kuhudhuria kwenda kuingia katika uwanja sisi kwenda kufanya mazoezi kwa muda sahihi, kwa sababu sisi tulisimamia kwenye kanuni za CAF. Na CAF wanajua timu ya taifa Tanzania inatakiwa kufanya mazoezi saa 11 kamili. Wao saa 11 dakika 20 wanafanya mazoezi, wanasema Watanzania mpaka sisi tutakapomaliza. Sisi kama Watanzania tukasema hapana. Lazima tupambane kuona namna ambavyo muda wa CAF tunatumia, ndio rabsha ilitokea hii. Lakini sasa ukivuta ile hisia kwa namna ambavyo maisha ya Tanzania walivyoishi kule Kongo katika namna ya kupambana, vipi hawa Kongo wamekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekuja peponi? Brother, nikwambie mpira sio sehemu ya kutafutia pepo wala kwenda peponi katika Mungu. Pepo inatafutwa msikitini, pepo inatafutwa kanisani. Tubadilike wa Tanzania. Mpira sio mchezo wa kiungwana kwa 100%.
Lakini kwa mwenendo huu tunaiona vipi Taifa Stars?
Inshallah, mimi na imani wa Tanzania watabadilika. Watanzania tutafika pale ambapo kila Mtanzania anatamani kupaona kufika. Lakini ni jambo ambalo tunaacha homework. Kwa nini timu ya taifa ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa haipati matokeo, performance haiwi nzuri? Hili lazima tubaki na homework tuifanye wa Tanzania.
Endelea kwa kwenye hamasa.
Mechi ya kwanza tumecheza na Ethiopia, performance ya timu tumeiona. Tumetoka kucheza na Ethiopia, tumekwenda kucheza na Guinea, kati ya nchi bora sasa hivi yenye wachezaji ambao bora Guinness hawakufa kwao. Tumetoka tumekwenda Kongo, kweli tumepoteza, lakini performance ya Kongo kila Mtanzania alilizika. Wai taifa mnaleta unafiki na fitna kwenye mpira wa nchi, si ndio? Tutafika.
Hii tuiache. Hii tuweke kiporo au?
Inshallah tutafika.
UBA TV, excellence is our signature.